Mzozo umezuka katika chama cha KANU kinachoongozwa na Seneta Gideon Moi kuhusiana na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga na muungano wa Azimio.
Kama asikia ukweli,
Hiyo jana katibu mkuu wa KANU Nick Salat alidokeza kuwa chama hicho kitagura oka na kujiunga na Azimio bila Kalonzo Musyoka.
Hii mtu tumekaa na yeye ni nini anataka hii mtu? Ningependa tu chairman, usikae sana na hii mtu, kama asikii wachana na yeye tuende.
Matamshi yake kisha yalijibiwa na mkurugenzi wa chama hicho George Wainaina aliyesema matamshi ya Salat sio msimamo rasmi wa KANU. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Wainaina amesema nikimnukuu, tumechukua msimamo mmoja kama vyama chini ya muungano wa oka kufanya mazungumzo na muungano wa Azimio. Lazima mazungumzo hayo yafuate utaratibu unaofaa. Msimamo wetu hautabadilika. Mwisho wa nukuu.
Thank you very much.
Saa chache baadaye, katibu mkuu wa KANU Nick Salat amemjibu Wainaina akisema matamshi yaliyotoa kuwa KANU ijitenge na Kalonzo ndiyo msimamo wa chama. Nikimnukuu, Salat amesema wadhifa wa Wainaina haujaidhinishwa na chama cha KANU na hivyo taarifa yake kwa vyombo vya habari haina msingi. Mwisho wa nukuu. Aidha ameongeza kuwa wanachama na maafisa wa KANU watahudhuria kongamano la Azimio Jumamosi bila kukosa, na hivyo KANU haitazuiliwa na kinara yeyote wa oka ambaye hafanyi uamuzi wake kwa wakati ufaao. Mwisho wa nukuu.
Asemaye kesho. Wamekuja jamaa huku wengine wanasukuma mawilbaro.
Kalonzo Musyoka ameonekana kukawia kutoa uamuzi wake iwapo atajiunga na Azimio au la, muungano wa oka pia ukiendelea kuahirisha kuweka saini za kuhalalisha muungano huo. Giverson Maina, K24, Nairobi.